Karibu sana mtazamaji wa Kwetu House, ule muda wa kushuhudia nani shabiki wa kweli ndio huu. Wito ulitoka watu wakaitikia, na hii iliwahusu sana wale mashabiki wa soka. Ni safari ya Kwetu House, safari ya kumsaka shabiki wa kweli wa soka.
Mambo.
Poa poa.
Mbona umekuja kinyonge rafiki yangu?
Ah, niko fresh.
Ukiona hivyo Simba na Manchester.
Hapana, umekosea.
Wewe timu gani?
Ni Liverpool.
Wale wale tu.
Hao wamesimama simama mfano Gerrard. Bongo pale timu gani?
Ah, Simba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ahmed Abdallah.
Ahmed.
Yep.
Sasa bwana Ahmed.
Yep.
Sasa wale Simba wakipiga na Liverpool wanashabikia timu gani?
Simba wakipiga na Liverpool. Ah, mimi nitakuwa Liverpool.
Bwana wewe Ulaya sana.
Kwa sababu sitaki kuumia roho sana. Najua kibongo bongo tutasuasua.
Mike weka juu.
Okay.
Bwana, wewe unapenda Simba peke yake au unapenda soka kwa ujumla?
Mimi naipenda Liverpool pamoja na soka kwa sababu na uwezo wa kuangalia mechi mbalimbali.
Nitajia wachezaji watatu tu wa Mbeya City.
Wachezaji watatu wa Mbeya City. Naipenda yaani ligi ya Tanzania sio vile kwa sababu Liverpool sana.
Lakini ikicheza Simba na Liverpool wakati mmoja.
Yep.
Simba na Yanga, Liverpool labda tuseme na Swansea. Angalia mechi gani?
Obviously huwa naangalia Liverpool sana.
Kwa unaweza kuikumbuka wewe kwamba Liverpool hii ndio best tangu naijua Liverpool na naishangilia Liverpool.
Kusema kweli Liverpool best ni kile kikosi cha mwaka 2005 kilipochukua Champions League Istanbul.
Unaweza kukumbuka goalkeeper mpaka center half?
Goalkeeper alikuwa Jerzy Dudek.
Kulia akapiga nani?
Kulikuwa kuna Hanan, kulikuwa kuna
Kushoto. Kushoto akapiga nani?
Kulikuwa kuna Hanan, kulikuwa kuna Hyypia, Sam Hyypia. Alafu vile vile kulikuwa kuna Gerrard mwenyewe, kulikuwa kuna Alonso, kulikuwa kuna kina Smisha ambaye alifunga bao. Vile vile kulikuwa kuna watu kama kina Traore Mwafrika ambaye alikuwa anakipiga Liverpool kipindi kile.
Bwana nimekukubali kamanda wangu Ahmed.
Basi poa.
Ndio.
Fresh.
Asante.
Wewe Yanga.
Sawa.
Wewe Yanga.
Na ndo nasikiliza maswali. Sawa, nasikiliza maswali, nasikiliza maswali.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Emmanuel.
Emmanuel nani?
Simalenga.
Emmanuel Simalenga. Timu gani wewe? Shabiki wa timu gani?
Chelsea.
Oh.
Chelsea FC.
Chelsea Mourinho au Chelsea Chelsea?
Chelsea Mourinho.
Chelsea na Bongo timu gani?
Bongo kutokana na nyumbani wazazi Simba.
Wewe mwenyewe?
Kwa hiyo Simba timu ya kurithi tu. Walikurithisha nini na viboko?
Unakuta tu nyumbani umezaliwa alafu watu wanashabikia timu hiyo.
Kwa unaifahamu Simba?
Hapana, naifahamu Chelsea.
Huyo huyo Ulaya. Kwa hata Simba ikipiga na Chelsea unashabikia timu gani?
Chelsea. Sababu najua Tanzania mpira bado sana.
Chelsea iliwahi kuwa na kocha, Chelsea iliwahi kuwa na kocha mchezaji mara mbili.
Ndio. Mara mbili au mara tatu nadhani.
No. Nani?
Ruud Gullit, kulikuwa na Gianfranco
Sawa sawa. Zola.
Sozola.
Nani? Taja jina la mwisho.
Ndio najaribu kuifikia jina lake la mwisho. Ni Gianfranco,
Sio Gianfranco.
Gianluigi.
Sio Gianfranco.
Gianluigi Vialli, yeah, Vialli.
Vialli.
Na watatu.
Watatu Di Matteo.
Mateo wakati anafundisha Chelsea alikuwa anacheza Chelsea.
Di Matteo. Alikuwa anacheza?
Hajacheza lakini alikuwa ni mshabiki.
Nimesema kocha mchezaji.
Alikuwa mchezaji, kocha mchezaji. Kwa ni wawili.
Ni wawili. Kwa hiyo unakubaliana na alichosema Rangi.
Yeah. Kabisa.
Bwana Graham Le Saux nafasi ya kushoto alimwachia nani?
Nani?
Graham Le Saux.
Graham
Resort.
Graham Le Saux.
Resource. Nafasi ya tatu.
Alimwachia nani beki ya kushoto?
Namba 3.
Beki namba 3 alimwachia Baba Yaro nadhani. Baba Yaro. Kama sio Baba Yaro ni Ashley Cole.
Umekuona Chelsea inampiga Manchester 5?
Sikuwahi kushuhudia.
How old are you? Sasa
23.
Unakumbukaje kocha mchezaji?
unamkumbukaje Vialli alafu ukumbuki kwamba kuna siku Mane hawahi kuchezea 3 5 pale pale Stamford?
Unashindwa kukumbuka Chelsea chef.
Ndo maana nimekuambia sijawahi, sikumbuki.
Mchezaji gani wa Chelsea ambaye sasa ni kocha kwenye timu ya Premier League?
Premier. Mchezaji wa Chelsea ni Gus Poyet. Gus Poyet.
Unaweza kubadilishana nani? Suarez na Hazard.
Hapana. Hazard ni kiboko.
Wale. Kwa Suarez.
Hazard, Suarez anajua kama striker sababu tunaangalia wachezaji wawili tofauti.
Kubadilishana, yani mkisema tunabadilishana.
Kubadilishana yani kwamba tunawapa Hazard.
Hata kama tofauti, tupeni Suarez tunawapa Hazard.
Hatutataka kwa sababu tutamnunua Diego Costa.
Bwana poa.
Haya, asante, asante.
Haya, asante.
Na hiyo kola iko kwa juu kidogo.
Naona una furaha ya ubingwa.
Ni sana.
Unaitwa nani?
Robert Dikwe.
Wewe Azam umemweka gani Robert? Robert?
Yaani Robert Dikwe.
Dikwe. Dikwe.
Wewe yako yaani umemweka gani Azam?
Yaani Azam mimi nimependa kwa muda mchache tu, lakini nimetaka kuikubali sana.
Kwa kabla hapo ulikuwa pendi mpira.
Yaani kwa kusema ule ukweli wa Mungu, nilikuwa yani siko klabu yoyote.
Bwana hata kwenye familia hamna huko wala huko.
Labda kwenye familia unajua yaani damu.
Kwa hiyo Azam umeipenda, unaipenda kweli kweli. Hebu nitajie defense yao ilivyo. Kipa nani anasimama hapa? Kipa anasimama nani?
Mwadini Ali.
Kulia. Kulia.
Kulia ipo nani huyo?
Rangi unaona mziki huo.
Namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Taja tu hao.
Basi tu hataki.
Yaani hapa kuna Waziri, kuna Moradi.
Mpaka mwisho wa ligi msimu unamalizika mnachukua ubingwa, nani alikuwa anacheza namba 3?
Namba 3. Namba 3 baada ya kutoka Waziri pale alikuja nani? Nani huyo nani? Erasto. Erasto Nyoni.
Erasto siku zote yupo bwana Robert wanaacha miayusho unajua.
Si. Unajua bwana, mimi nipo upande wa kidedea afu nakuwa na hamasa sana.
Wewe muda wote wewe unapiga shangwe tu.
Kwa hiyo hata muda mimi kusema kwamba inaweza nikashangaa kutoka pale afu sijajua nani kafunga goli.
Alafu inawezekana unajua siku
Maana nakuwa namzuka sana.
Watu wanaipa kama Man City.
hizi mashabiki wa Azam wanageuka kama ni City.
Yeye namzuka sana niko na chama langu.
Mechi iliyoipa ubingwa Azam ilifanyika Mbeya. Nakumbuka wafungaji?
John Bocco, Kipre Cheche.
Bwana poa.
Nani?
Abubakar Suleiman.
Abubakari nani? Abubakari Suleiman.
Abubakar Suleiman. Umeanza
Unapenda Azam
Naipenda sana Azam
kabla
kuanzia lini?
kuanzia 2007.
Kwa umri wako unaonekana ni wa zamani kwenye mpira, na kuna timu ulikuwa unashangilia, ni ipi?
Kwa hapa timu nilikuwa naishangilia ni Simba.
Kwa Ulaya?
ikakuyeyusha.
Haya maana.
Kwa nini uliacha Simba ukaenda Azam?
Sababu Simba nimeacha kwa sababu mambo yao ya migogoro mingi. Ni ya pesa. Hawaleti mabadiliko. Wao ni kuangalia pesa mbele.
Twende kwenye maswali mawili au matatu ambayo yatakupa nafasi ya wewe kwenda kwenye Kwetu House au kukosa.
Sawa.
Taja mabeki kikosi cha, yani sehemu ya ulinzi ya timu ya Azam kuanzia goalkeeper mpaka center half.
Yes.
Namba 1 Mwidini Ali. Namba 2 alikuwa anacheza Salum nani huyu? Waziri Salum. Namba 3 Lastonyoni. Namba 4 5 waga anacheza nani? 5 anachezaga
Bwana.
kidogo nimeforget katika namba 5.
Na wewe kidedea.
Namba 6 namba 6 waga anacheza
Nataka mabeki tu.
Hao watu watano sio kutaka mabeki tu.
Mabeki wawili au umesahau.
hao wawili masawa.
Afu ndo national team ndo wanasimama hata national team pale mbele.
Ndio hicho.
Wewe Gray unamsahau kweli?
Agree Morris
Moradi naye unamsahau.
Na Murad umemsahau.
Moradi huyo nimemsahau kidogo.
Azam.
Bwana Ulaya.
Ulaya mara.
Maniu.
Maana kicheza na Azam unashabikia timu gani?
Na lazima nishangilie Azam kwa sababu timu ya nyumbani.
Taacha kumshangilia Rooney.
Wapi? Sasa nashangilia timu ya nyumbani kwa sababu ni wazawa.
Swali la pili. Azam inachukua ubingwa baada ya misimu mingapi?
Misimu minne
Baada ya misimu minne ndio imechukua ubingwa.
imechukua ubingwa.
Kwa ule msimu ule walikuwa mabingwa.
Imechukua ubingwa baada ya misimu minne ilikosa ubingwa. Kwanza ilipoanzishwa 2007 wakawa washindi wa 8, wakaja wakawa washindi wa 3, wakaja wakawa washindi wa 2. Na msimu wa 4 wakawa mabingwa.
Bwana poa.
Asante.
Simba, ongea kwa sauti ya juu kweli.
Simba.
Maana ukisha kuwa wanne sasa hivi ndio waifanya Simba. Ungekuwa mabingwa hapa kwa Simba. Bwana hebu ambie utaje jina lako.
Nani unaitwa?
Ahmad Ismail yani.
Hamadi.
Naam.
Hamadi Ismail.
Naam.
Simba wewe. Simba tangu mwaka gani?
Kuanzia na 90.
Na unaifuatilia Simba kabisa tangu 90?
90. 90 mkoba Simba alikuwa anasimama nani?
Kumbukumbu imenitoka kidogo. Ila kina George Masatu nini?
Au unawakumbuka Ramadhani
Fresh.
Nawakumbuka.
Leni, Lina
Leni, Edward Chumila, Notasoma, Makelele. Ushanifahamu?
Bwana una miaka mingapi? Sheikh wewe una miaka mingapi Sheikh?
Mafumbi Ujumi.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi kama 43 hivi.
43. 43 inawezekana kabisa.
2003 Simba ikiwa katika kilele kabisa cha uchezaji wa soka kwa maana katika bara la Afrika ikitoa Zamalek ugenini.
Naam.
Unakumbuka Simba walishinda kwa penalti ngapi?
Ilikuwa moja. Ilikuwa 3 3 3 3 2 kama sikumbuke, kule Misri.
Ya kule. Penalti ya mwisho ya Simba ilifunga. Ile chao mwenyewe umekaa mbele ya screen hivi. Unajua huyu akifunga tu Yanga watanikoma.
Naingia
Kumbukumbu imenipotea.
Ah, bwana unamkumbuka Makelele, unashindwa kukumbuka kikosi cha 2003.
2003.
Huyo unaanza kutupiga kamba sasa.
Hapana.
Haki ya Mungu hapo.
Najua huwa tuna sahau sahau. Unajua binadamu ameumbwa kwa kusahau sahau.
Christopher Alex au Mapunda? Nani alipiga penalti ya mwisho? Au Steven Mapunda? Christopher Alex au Mapunda, nani alipiga mwisho?
Labda
Christopher
swali la mwisho Ismail. Simba imewahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Kipindi kile ilikuwa inaitwa kombe la CAF. Nani alilitoa lile kombe? Lilishindaniwa. Kwa biashara mmoja wa Nigeria, labda nikusaidia hadi hapo.
alichukua?
Simba alifika fainali kwenye michuano ya mwisho ya kombe lililokuwa linaitwa kombe la CAF.
Naam.
Lilitolewa na mfanyabiashara maarufu nchini Nigeria. Jina lake nani?
Ibrahim Babangida.
Babangida?
Akumbuke 2003. Mashood Abiola.
Masudi Abiola, naam.
Asante, asante Ismail.
Popo.
Masudi Abiola.
Asante. Takie maiki utaelekezwa.
Anil Rico. Anil Rico.
Anil
Rico.
Anil bin
Rico.
Rico. Timu gani wewe?
Kwa Bongo hapa ni Simba, kwa Ulaya Manchester United.
Manchester ipi ya 99 au Manchester ipi?
United.
Maana kuna washabiki wa 99.
Manchester yote, Manchester yenyewe Red Devil.
Bwana, kweli kabisa unaweza ukatembea kifua wazi unasema mimi Simba na Manchester kwa mambo yaliyotokea msimu huu.
Yaani
Mmoja wa 4, mmoja wa 7. Haya tuende tutafanyaje?
shalizika na timu yetu.
Unasema Manchester wakati wote. Ukisema Manchester wakati wote unakumbuka kabla ya kuchukua ubingwa mwaka 1999 Manchester.
Yeah.
Mwaka wa nyuma 98 alitolewa hatua gani kwenye Champions League?
Nakumbuka alitolewa nusu finali.
Na nani?
Finali ile simkumbuki vizuri alomtoa, ila nakumbuka ilikuwa nusu finali.
Ronaldo amewahi kufunga goli la finali ya Champions League akiwa na Manchester.
Ronaldo ashafunga na Chelsea
Mechi na nani? Uko sawa.
tena na kichwa, akakosa na penalti kabisa.
Bwana, turudi kwa Simba.
Sawa.
Mimi yani naweza nikakupa decoder wewe Azam TV ukiniambia jezi namba 19 ya Simba anavaa nani?
Namba 19
19.
Nakupa decoder kabisa. Sasa hivi tunatoka hapa tunazunguka na kugea. Hii.
anavaa Edward Christopher.
Wewe, acha uongo wewe. Wewe muulize.
Nafikiri bado swali moja tu tumalizane naye. Sababu zilizofanya Simba ikapata matokeo mabovu msimu huu kwa kweli kama mshabiki wa Simba wa miaka yote ni nini?
Yaani kwa mwaka huu mimi naweza kusema kwamba uongozi.
Uongozi wa uchezi mpira.
Uongozi ucheze mpira, lakini viongozi ndo wanafanya kila kitu kiwe vizuri, sababu inawezekana viongozi akawa walipi wachezaji vizuri kwa muda mwafaka. Umeona kwa kuna migomo inatokea pale kwa pale, wachezaji wanagoma, sababu wachezaji ndo wanaamua sisi tucheze mpira au sisi tusicheze. Hata Manchester wavoondolewa tu David Moyes wakaamua acheze, wakapata ushindi.
Lakini hawajapata matokeo yoyote makubwa.
Ya, lakini mpira unaonekana.
Anel poa.
Haya, poa.
Takuita sasa.
Naitwa Sande Gideon Mwakibinga.
Umekuja una mbwembwe kweli, wewe Simba unaijua vizuri.
Mimi Simba naielewa.
Umeanza kuipenda mwaka gani?
Mimi Simba tokea kipindi mimi yani ile miaka ya 98
Wewe unaijua Simba pale mbele walikuwa wanasimama nani na nani?
pale mbele kipindi hicho miaka hiyo hapo. Kipindi kile aisee alikuwepo fundi mmoja Mnyakyusa huyo.
Nani?
Huyo wanamuita nani? Huyu
Hapo unajua Simba. Umekuja na mbwembwe.
sikiliza huyo Batista wanamuita Emmanuel Gabriel Batista Mnyakyusa huyo hapo.
Batista au Batigol?
Si Batigolo yote huko huko mradi.
Bwana jamaa, jina lako sijalishika vizuri.
Jina langu mimi naitwa Sunday Gideon Mwakibinga.
Sunday Gideon Mwakibinga.
Ukiambiwa ubadilishane Kipre Cheche na Tambwe.
Na Tambwe. Utakubali?
Kwamba nani clip aje nani?
Simba.
Simba Tambwe ende nani? Yule Tambwe fundi hivi kipi Cheche atakaye huko Tambwe fundi, kwa sababu Tambwe mwenyewe ndo alichukua kiatu mwaka watu badilishane kivipi? Labda tuwasaidie hao wengine hasa.
Bwana.
Oh, unajua Simba ya mwaka 2003 ina historia gani?
Bwana, ile pale tuliwatandika Waarabu wakalala kifo cha mende ile Zamalek kule.
Wakaingia kwenye makundi ya klabu bingwa.
Tukaingia kwenye makundi, sema kidogo Enyimba alituzidi ujanja.
Simba alikuwa kundi gani?
Simba alikuwa kundi C kama sikosei.
Makundi waga ni mawili.
Makundi alikuwa mawili.
Klabu bingwa Afrika makundi huwa ni mawili. Sababu ni hatua 8 bora.
Kuna kuwa na timu 8. Kidogo nilichanganya nijua nani.
Ulaya wanapenda timu gani?
Kama Chelsea. Blue.
Chelsea wakicheza na Simba wanashabikia timu gani?
Mimi nashabikia Simba kwa sababu mimi mwenyewe Mbantu, nikashabikia Chelsea wazungu wenyewe.
Sasa mbona unashabikia Chelsea sasa?
Kule sio hivyo Ulaya kizungu English media huko ndo sana, lakini mimi kwa sababu mimi Mbantu lazima nishabikie Simba.
Bwana poa rafiki yangu.
Au si?
Unadhani Mourinho anafaa kuifundisha Chelsea?
Anafaa, unajua mtindo wa kupaki basi unamsaidia kidogo. Si ndio maana tumefika nafasi ya 3 pale.
Sababu umewafikisha wapi? Bwana poa Mwakibinga.
Asante sana.
Hapo hapo.
Okay.
Poa sana. Kasim Omar Nondo. Kasim Omar
Omari,
Omar Nondo.
Nondo.
Yanga Afrika.
jina kamili Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Tangu mwaka gani huo?
Yanga Afrika.
Kuanzia mwaka 93.
93. Mimi nataja tu zamani, alafu nikikuuliza 93 Sentafu alikuwa nani? Sentafu alikuwa nani 93?
93 alikuwa anamaliza pale Sam Kabunda Ninja.
Na nani?
Anakuja na Godwin Aswile.
Mbele yao kidogo.
Mbele yao alikuwa anapiga nani Isa Asmani.
Mbele tena. Yaani tunakuja kwa mbele hiyo listi.
Tunaendelea 7 sasa. Hiyo 6 7
Saba pale alikuwa anapiga nani mtoto wa nani Abubakar Salum Chua Boy.
Showboy. Showboy hivyo, Mtekere hivyo, kitu kama hicho.
Mtekele.
8.
Nane pale alikuwa anamaliza mtu mmoja kama sio Steven Musa. Sikumbuki kidogo, lakini namba 11 huko alikuwa anapiga mwenyewe nani Sani Flazalo Tingisha.
Bila kucheza.
Jamaa akashinda.
Bana.
Kaja na mbwembwe nyingi za Yanga.
Labda nikuulize swali la mwisho. Mchezaji gani wa mwisho wa Simba kusajiliwa Yanga?
Wa mwisho kabisa.
Katoka Simba kaenda Yanga.
Yanga Yanga Emmanuel Okwi.
Huku ikatoka Simba, huku ikatoka Uganda.
Huku mnajua wenyewe ndio msajili, sio Simba.
Kevin Yondani.
Haya, Kasim Omar Nondo, tunashukuru maswali matatu.
Bwana poa poa. Poa, chukua hiyo.
Kanyaga mstari afu chukua mic.
Chukua hiyo nikupe kiti moto. Tena mimi na wewe tu. Wewe sio unajua Manchester kweli, wewe umeanza kupenda Manchester mwaka gani?
Maswali yote atakuuliza Edo leo.
Okay.
Mimi huyu naye wewe mwachie yeye kwa sababu ameniletea na nyodo hizo. Wakati mimi Manchester zaidi yake. Wewe Manchester umeanza kupenda mwaka gani?
Mimi Man nimeanza kuipenda ilikuwa 2002 hadi 2003.
Ilikuwa inafanya nini?
Ya wakati wanachukua ubingwa wa UEFA. Yeah.
Kabla ya Ferguson kocha alikuwa nani Manchester?
Alikuwa ni
Tunazungumzia hiyo swali nilokuuliza jibu lake itabidi liwe Novemba mwaka 86. Maana ndio mtu aliacha akachukua Ferguson.
ya ni kweli.
Alikuwa nani?
Nakumbuka kabla ya Ferguson alikuwa mtu mmoja hivi anaitwa, kama sikosei, alikuwa ni Martin Bass kama.
Anaitwa?
Martin Bass.
Achana na hiyo. Bwana, msimu huu nafikiri tatizo la Manchester ilikuwa nini?
Msimu huu tatizo la Man ni kwamba chini ya huyu kocha ambaye Ferguson alipendekeza kwa maana ya David Moyes, ni kwamba kwa mwezi ilikuwa ni ngumu kuvaa viatu ambavyo Ferguson alikuwa anavivaa kwa kikosi ambacho Fergie mwenyewe alikuwa anakitumia, kwa sababu kwa uzoefu wa Fergie yeye alikuwa na uwezo wa kutumia wachezaji ambao yeye mwenyewe anajua jinsi ya kuwachanganya, lakini kwa mtu kama Moyes yeye ilikuwa ni ngumu kwake kuvaa viatu vile, kwa sababu kwanza ilikuwa ni mara yake ya kwanza kucoach timu kubwa kama ya Man.
Moyes. Jamani,
Ya, kwa hiyo alikuwa katika, mimi niseme tu kwamba kilichomshinda ni kwamba alishindwa kuvaa vile viatu ambavyo kimsingi Fergie yeye alikuwa na uwezo wa kuchanganya wachezaji.
Ukilinganisha anaweza kawa na mastaa wachache, lakini pia
Rooney amefunga mabao mangapi msimu huu?
Rooney mpaka sasa hivi amefunga mabao ilikuwa ni kati ya 15 14.
Lazima uwe na uhakika bwana, timu yako bwana.
Hauna uhakika na timu yako?
Ni 15 kama sikosei.
15.
Mchezaji gani wa Afrika wa mwisho kuchezea Man U?
Kuichezea Manchester United.
Mchezaji wa mwisho kuichezea Man U alikuwa ni Eric Njemba Njemba.
Eric Njemba Njemba.
Yeah.
Kwa una uhakika kabisa alicheza, alianza kucheza Manucho afu akaja kucheza Njemba Njemba.
Alikuwa ni Njemba Njemba afu akawa Manucho, sawa sawa.
Bwana, wewe ushapiga majibu yako.
Asante sana. Asante. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Linus Chua.
Linus Chua.
Yeah.
Nyinyi mkija kasi mimi nawajua sana.
Chua. Wewe unapenda Man U tu sio?
Bongo penalty.
Bongo naipenda kidogo Simba.
Kidogo.
Kwa Simba kupiga na Man U?
Eh? Simba akipiga na Man U, hiyo inakuwa Man U kwa kweli, kwa sababu najua lazima.
Simba kupiga na Man U? Bwana poa.
Poa.
Poa Linus.
Ah.
Okay.
Ibrahim, unapenda timu gani wewe hapa?
Mshabiki wa Barcelona.
Abdalla, Barcelona kabisa hii.
Basi.
Basi Bongo timu gani?
Bongo sipendi sana mpira wa Bongo ila kidogo napenda Simba kwa mbali sana lakini.
Kwa Simba kucheza na Barcelona wewe?
Ni Barcelona.
Msimu kwa nini imechemka?
Msimu huu nadhani tumechemka kwa sababu wachezaji wetu umri wao kidogo ushaanza kidogo kwenda. Kwa mfano Xavi sasa hivi ana miaka 33. Mtu kama mwingine kama Iniesta hivi na Messi aliumia hapo katikati kwa kidogo ndo maana.
Sasa mbona Manchester ilichukua ubingwa, ilikuwa inachukua ubingwa hata msimu ule uliopita kabla ya huu ilichukua ubingwa na Giggs alikuwa na miaka 39.
Ujue nini? Kila timu ina
Barcelona jina lao la utani wanaitwaje? Nitajia wachezaji wanne tu.
Blaugrana.
Wachezaji wanne nitajia Afrika wanne waliokuchezea Barcelona.
Jina la Barcelona kwanza Blaugrana, Blaugrana.
Tunaenda haraka haraka.
Afrika wanda waliocheza Barcelona ni Samuel Eto'o, mwingine Mwafrika mwingine Yaya Toure, mwingine Seydou Keita yule wa Mali, mwingine Alexandra Song.
Alexander Song. Ya hapo kidogo kupo. Mechi ya kwanza nyinyi na Atletico ilikuwaje vile?
Mechi ya kwanza na Atletico ilikuwa bila bila 0-0.
Bila bila.
Yeah.
Barcelona amecheza Champions League mara tatu. Amechukua ubingwa wa Champions League mara tatu. Na katika hizo mara mbili amecheza na Manchester United. Unajua matokeo ya mechi zote mbili?
Najua matokeo ya mechi zote mbili ya.
Ya kwanza.
Mechi ya naanza na mechi ya mwisho.
Aha.
Mechi ya mwisho ilikuwa 2-2. Mechi ya kwanza ilikuwa 1-1.
Walichezea wapi?
Naam?
Walichezea uwanja gani?
Mechi ipi?
Zote mbili.
Wembley.
Ya kwanza ilikuwa 2-2.
Ya kwanza ilikuwa 2-2, goli la pili alifunga Messi, aliruka kawazidi urefu mabeki wote wa Man U.
Ya pili akafunga Eto'o. Ya nyingine
La pili pia akafunga Eto'o. Ya pili
Hii ya pili ilikuwa nakumbuka ni 1-0.
1-0.
3-1, goli la Manchester alifunga Rooney, magoli ya Barcelona alifunga David Villa, Messi na Pedro.
Villa, Messi na Pedro.
Okay.
Asante. Asante sana.
Bwana weka hapo, shukrani sana.
Okay, Mike hapa.
Bwana mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Jina lako wewe nani?
Bwana, mimi naitwa almaarufu Kitakonyoka, mpendwa na wengi, mchukiwa na wachache, msingi maneno, mtaji kisigino.
Sasa mimi sijui niandike nini hapa.
Edo hajakusikia, hebu taje jina lako afu punguza spidi kidogo.
Mara hilo ni jina la ugari. Jina langu halisia naitwa Nurdin Muhammad.
Hayo ndo mambo.
Nurudin.
Una jina zuri kabisa la kistaarabu.
Hata hilo la ugali Nurudin.
Muhammad
Alafu hilo jingine inaitwaje?
Kitakonyoka,
Ndio kwa kirefu chake mako.
mpendwa na wengi, mchukiwa na wachache, msingi maneno, mtaji kisigino, yani mjanja kutafuta bwege wakati wa matumizi, aka basi Sterling wa Kindi Amita Bachani.
Oh, shabiki wa soka.
Nashabikia hivyo hivyo kwa wasiwasi, si unajua?
Timu gani?
Timu gani?
Kwa hapa kwetu au nje?
Kokote bwana.
Kote kote.
Kote kote. Nje kwa timu ya klabu ni Real Madrid, na hapa kwetu kibongobongo wanaangalia nani aliyefanya vizuri kwenye ligi kuu.
Kwa msimu huu sasa.
Ndio mpango.
Bwana, mimi nitajua wachezaji watatu tu Azam.
Wachezaji watatu wa Azam. Wa kwanza kuna ndugu yangu huyu anamuita John Bocco, wa pili Kipre Tchetche, wa tatu Mwaikimba.
Mwakimba. Madrid kule ile beki yao unaweza kunitajia mabeki wao wale?
Real Madrid. Asa yani Real Madrid unajua ushabiki wake, mimi nilikuwa nashabikia kwa ajili ya mtu tu.
Nani?
Na huyo mtu sasa hivi hayupo, kwa hiyo nabaki kuangalia tu.
Nani?
Mimi nilikuwa nashabikia Real Madrid kwa ajili ya Zinedine Zidane.
Zizou.
Lakini sio mbaya kwa sababu si bado yupo.
Kwa sababu tulikuwa
Bado kocha hapa.
mimi nilikuwa nashangilia alikuwa akiwa uwanjani.
Kwa hiyo sasa hivi kidogo Yule jamaa mimi nilikuwa namkubali kitu kimoja kwa sababu tulikuwa tunafanana mazingira aliyokuwa na yeye na mimi.
Alikuwa na vitu yule jamaa eh? Kivipi kwa? Kwa nini Mwarabu wewe?
Kidogo upande wa uwalaza hapo. Sema yeye alikuwa ana kiduku kama cha. Ndio hicho.
Bwana, iko kiduku sio walaze.
Hiki kiduku mpapaso. Sasa kiduku mpapaso kimechanganyika na uwalaza.
Bwana,
Ndio hivyo.
Kwa
Wewe ushawahi kwenda uwanjani siku moja kuangalia Azam ikicheza?
Azam ikicheza. Nilibahatika siku moja kwenda kuangalia.
Mechi gani ilikuwa?
Ilikuwa pale pale nini uwanja wa Taifa wa serikali tuseme.
Azam alikuwa anacheza na nani?
Ile ilikuwa nadhani Azam na Simba.
Unakumbuka matokeo?
Matokeo ile ndo ndugu yangu Azam ilimlaza Simba chali.
Wewe Zidane utamkumbuka zaidi kwa kipi?
Mnaisha.
Kwa kikubwa ninachomkumbuka Zidane yani alivyokuwa uwanjani kwamba alikuwa hapendi dharau. Na kikubwa ninachomkumbuka baada ya kumtwisha ule beki wa Italia kichwa ndio hicho kilichobakia.
Wewe ndo kamshabikia kwa hilo.
Hapana, hicho ndo kinachonifanya nimkumbuke zaidi. Kwa sababu mpira ulikuwepo lakini alikuwa anaonyesha uwezo binafsi na maana sio mpira tu.
Hebu jikunje kidogo kama alivyokuwa anaichukua hivi. Pap pap.
Sasa hapo kwenye kuichukua ile kichwa.
Hivi vyote vile kifuani iweke nini?
Basi mimi labda niunganishe ile ngoma aliowalaza Brazil, nakumbuka ilikuwa 90 na ngapi sijui ile.
Na nane.
Alivyoanguka na alianguka na ile ndoo akapiga ndani. Ndio hiyo na labda naikumbuka vizuri.
Bwana poa mzee wangu.
Hamna noma. Mungu akijalia.
Poa Nurdin. Okay.